Okay, wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tunaenda kuendelea na somo letu la pili katika kozi yetu hii ya English course. Katika somo la kozi yetu hii ya English course, jifunze kuongea Kiingereza kwa njia nyepesi kabisa au kwa urahisi kabisa. Sasa leo tutaenda kuangalia somo la pili ambalo tunasema kwa Kiingereza ni lesson 2, manake somo la pili. Sasa leo tutaenda kuangalia greetings. Greetings manake ni salamu. Sasa salamu katika wenzetu wazungu wana salamu zao tofauti na sisi Waswahili jinsi tulivyo na salamu zetu. Sasa wao wana salamu zao. Sasa tutaenda kuziona hizo salamu zao, wanasalimiana vipi hawa wazungu wanapokuwa wanasalimiana. Je, wanasalimiana katika mtindo gani? Sasa nimezigawanya katika mafungu. Kuna fungu la kwanza hapo nimeandika morning time, maanake ni wakati wa asubuhi. Sasa wakati wa asubuhi wenzetu wazungu wanasalimiana kwa njia hii. Umeona hapa nimeandika swali. Kwa mfano labda baba anamsalimia mtoto au baba anamsalimia mke wake, umeona? Au mtoto anamsalimia baba au mama anamsalimia, wanasema good morning. Wanasema good morning. Maanake hilo ni swali, maanake yule anaanza kutoa salamu ndo kama anauliza swali. Good morning, habari ya asubuhi. Maana yake ndo hii hapa unaiona kwamba good morning. Hilo ni swali limeulizwa kwa anamsalimia mtu hapo, good morning, habari ya asubuhi. Yule aliyeulizwa atajibu kama ifuatavyo, good morning. Kwa hiyo ukisalimiwa good morning na wewe unajibu good morning. Maana yake nini? Nzuri au safi. Kwa hiyo yeye akikuuliza anakuuliza swali, habari za asubuhi, kwa ndo maana ya good morning. Kwa hiyo na wewe utasema good morning. Maana yake habari ya asubuhi ni nzuri au safi. Ndo hapa umejibu. Sasa anaweza akaendelea tena na salamu. Anaweza tena akaendelea na salamu kukuuliza maswali mengine na wewe ukawa unajibu kwa njia hii. How are you? How are you? Manake vipi hali yako au unajisikiaje? Vipi hali yako au unajisikiaje? Kwa hiyo wewe ulioulizwa utajibu majibu haya. Unaweza ukasema I am fine au I am okay au I am alright. Manake nini? Kwamba mimi ni mzima au mimi niko sawa. Ile pale I am fine, I am okay zote zina maana kwamba mimi ni mzima au niko sawa au niko safi, vitu kama hivyo. Umeona? Alafu pia wewe unaweza wewe baada ya kuulizwa, wewe si ndio uliulizwa how are you ukasema I am fine. Kwa hiyo na wewe pia uliulizwa unaweza ukamuuliza yeye pia hapa swali hili hapa kwamba how are you too? How are you too? How are you too? Na wewe vipi hali yako? Maanake unamuuliza yeye kakuuliza, sasa na wewe unamuuliza tena how are you too? Maanake na wewe vipi hali yako? Kwa hiyo yeye sasa atajibu kama ifuatavyo. Atajibu kama ifuatavyo. Atajibu hapa kama ifuatavyo, atasema I am fine, atasema I am okay, atasema I am alright. Kwa hiyo maana yake ni kama zile tulizoandika pale juu. Sasa huu ni wakati wa asubuhi. Twende kwenye wakati wa mchana. Wakati wa mchana wenzetu wazungu wanasalimiana hivi. Wakati wa mchana wenzetu wazungu wanasalimiana namna hii. Kama kawaida utaanza kuulizwa swali. Good afternoon, good afternoon. Maana yake habari za mchana. Umeona? Habari za mchana ndo maana ya good afternoon. Kwa hiyo mtu akikwambia good afternoon na wewe utajibu good afternoon. Maana yake habari za mchana ni nzuri au salama. Umeona? Alafu wakati wa jioni wenzetu kwa hiyo kama utataka kuendelea tena pia utamuuliza kama vile how are you? Atasema I am fine, how are you too? I am fine. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati wa jioni pia wenzetu wazungu wanasalimiana hivi, wanabadilisha muda. Jioni inasema evening time, wakati wa jioni tunakuwa ni evening time. Kwa hiyo atasema good evening.
Good evening maanake ni swali unaulizwa wewe, unaisalimiwa good evening, habari za jioni. Kwa hiyo na wewe utasema good evening, habari za jioni, nzuri au safi. Tukija wakati wa usiku, wakati wa usiku pia wenzetu wanasalimiana namna hii, ambayo usiku inaitwa night time. So wakati wa usiku tunasema good night, good night, good night tu. Mara nyingi wakati huu, yani salamu hii ya wakati wa usiku ni katika kutakiana usiku mwema, ni katika kutakiana usiku mwema. Kwa mfano mtu anaenda kulala au wewe unaenda kulala, kwa hiyo unamwambia good night, either good night father, good night mother, umeona eh? Kwa hiyo na yeye atasema good night too, yule aliyeulizwa atasema good night too. Umeona eh? Sasa hizo ndio salamu ambazo wenzetu wazungu wanasalimiana nazo, ambazo wewe pia unatakiwa uzijue kuweza kumsalimia mtu. Na sasa kuna muundo mwingine wa salamu ambayo wenzetu wazungu wanakuwa wanasalimiana. Hii ni other forms of greetings, namna nyingine. Hapa ni namna, sio namba, ni namna nyingine ya kusalimiana. Umeona eh? Hapa ni namna nyingine ya kusalimiana. Ngoja nirekebishe hapo. Ni namna nyingine, namna nyingine ya kusalimiana hapa ni namna, sio namba. Namna nyingine ya kusalimiana ni namna nyingine ya kusalimiana. Kwa hiyo tunaenda kuona namna nyingine ya kusalimiana. Namna nyingine ya kusalimiana ni kama hivi, mtu anaweza kuambia how do you do. Umeona? Mtu anaweza akakuuliza how do you do, unaendeleaje? Na ukasema how do you do too. Wenzetu wanajibu hivyo. Kwa hiyo mtu akwambia how do you do, unasema how do you do too, na wewe unaendeleaje? Maana yake ndo kama hivyo nilivyozionyesha kwa Kiswahili. Pia anaweza akakuuliza swali how is your condition? How is your condition, maana yake vipi hali yako. How is your condition, vipi hali yako. Kwa hiyo na yeye aliyeulizwa hivyo vipi hali yako atajibu kama ifuatavyo, atajibu kama ifuatavyo: my condition is fine, okay or alright. My condition is fine. Anaweza akasema my condition is fine, au akasema my condition is okay, au akasema my condition is alright. Maana yake nini? Hali yangu ni safi, nzuri, au niko sawa au mzima. Pia unaweza ukamuuliza hapa how is your family, vipi familia yako, yani familia yako inaendeleaje, vipi kuhusu familia yako, how is your family. Kwa hiyo utasema my family are fine or okay, my family are fine au okay. Kwa nini tunasema my family are? Kwa sababu family wako watu wengi kidogo. Kwa hiyo sema familia yangu ni nzima au safi. Umeona eh? Alafu salamu nyingine ambayo ni namna nyingine ya kusalimiana ambayo hata sisi tumezoea kuuliza. Kwa mfano unaweza ukamuuliza mtu how things, how things manake vipi mambo. Kwa Kiingereza how things manake vipi mambo. Kwa hiyo yeye ukimuuliza mtu how things, yeye atakujibu hivi things are fine, okay, alright. Kwa hiyo manake utachagua moja kati ya haya majibu. Things are fine, unaweza ukaishia hapo, au ukasema things are okay au things are alright. Umeona eh? Maanake mambo ni safi, salama au mazuri. Pia kitu kingine katika kunogesha salamu, mnaweza pia mtu akazungumza maneno kama haya kwamba long time no see, hatujaonana kwa muda mrefu sana. Unasema long time no see, na akasema yes, long time no see, kweli hatujaonana kwa muda mrefu. Umeona eh? Alafu pia mwingine anaweza akakwambia nice to meet you, nice to meet you. Manake haya ni kunogesha maongezi baada ya salamu. Nice to meet you, nimefurahi kukuona. Umeona eh? Nimefurahi kukuona. Pia unaweza ukaja ukasema labda kama unamwaga mtu unataka kumwambia tutaonana baadaye, utamwambia see you later, see you later, see you later, manake tutaonana baadaye. Au pia anaweza mkasema hivi I wish you nice day, I wish you nice day, manake nakutakia siku njema. I wish you nice day, manake nakutakia siku njema. Pia anaweza akasema hivi it is my pleasure, It is my pleasure meeting with you. It is my pleasure meeting with you. It is my pleasure meeting with you, manake nimefurahi, ni furaha yangu kukutana na wewe. Labda umekuwa hujakutana naye mtu muda mrefu, kwa hiyo unamwambia it is my pleasure meeting with you. Sasa wakati labda unataka kumwaga utamwambia goodbye. Hilo ni swali. Mtu ukimwambia mwenzako goodbye, manake kwa heri, na yeye atasema goodbye, naye atasema nini? Atajibu kwa heri. Thank you very much. Thank you very much. Maanake nini? Asante sana. Labda mtu kakufanyia kitu sasa unataka kumshukuru, ndio unasema thank you very much, asante sana. Na hii hapo pia maarufu ambayo tunaijua sana hii hapa tunasema miss, I miss you, I miss you. Maana yake nini? Nimekukosa kukuona kwa siku nyingi au nimekukumbuka. Maanake mtu ambaye umemiss ni yule ambaye hujamuona muda mrefu. Kwa hiyo mtu unaweza ukamwambia mtu I miss you, maanake nimekumiss, maanake nimekukosa kukuona kwa muda mrefu, sijakuona kwa muda mrefu au nimekukumbuka, vitu kama hivyo. Na yeye pia atakujibu, atakwambia I miss you too, maanake na mimi pia nimekukukumbuka au sijakuona kwa muda mrefu. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tunasalimiana katika lugha ya Kiingereza. Ni vitu muhimu, wazungu wanasalimiana namna hii. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaanza kujizoesha salamu hizi kwa kusalimia watu ambao unawafahamu, unawajua. Ukimwona mtu kamwambia good morning, good morning, how are you? I am fine. How do you do? How do you do too? How is your family? My family is okay. How things? Vipi mambo? Umeona eh? Kwa hiyo how things maana yake vipi mambo, things are okay. Kwa hiyo maana yake ukishajua sasa katika lugha ya Kiingereza na maana yake, kwa hiyo mwenyewe unakuwa una practice kuongea kama hivyo nilivyokuonyesha hapo mfano. How is your condition? My condition is okay. Nice to meet you, my friend. It is so yeah, we, like, no, long time no see. Like, nice to meet you, my friend. No, long time no see. Yeah, long time no see. Umeona, kwa hiyo vitu kama hivyo inakuwa inapendeza. Sasa kama hauja subscribe, basi usisahau kusubscribe kwenye hii channel na kulike na kucomment, na pia vile vile ukitaka kwenda vizuri na masomo haya ni vizuri ukawa una daftari unaandika mstari na maana kama jinsi nilivyoandika mimi na wewe andika, ili wakati mwingine uwe unajisomea mwenyewe unapokuwa umetulia. So asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa rafiki zako.